Et du Tourisme, porte-parole du gouvernement, représentant son Excellence Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement.
Mamlaka nchini Burkina Faso inasema imewakamata maafisa wanne wa jeshi siku moja baada ya serikali ya kijeshi kusema kwamba imetibua jaribio la mapinduzi. Afisi ya mwendesha mashtaka wa kijeshi kwenye taifa hilo ameeleza kwamba maofisa wengine wawili wa jeshi wametoroka baada ya jaribio hilo. Inakaribia mwaka mmoja sasa tangu Kapteni Ibrahim Traore achukue madaraka kupitia kwa mapinduzi ya pili ya kijeshi kwenye taifa hilo kwa kipindi cha miezi 8 tu. Tangu wakati huo kumekuwa na hali ya wasiwasi katika jeshi, suala la uongozi likitajwa kuwa miongoni mwa sababu zinazozua sintofahamu. Mwendesha mashtaka wa jeshi anasema uchunguzi umeanza na ametoa wito kwa mashahidi kufuata kile alichokiita majaribio ya kuyumbisha nchi. Hata kabla ya tangazo kwamba njama ya mapinduzi ilikuwa imezimwa, kulikuwa na dalili kwamba mambo hayakuwa sawa ndani ya jeshi. Wiki 3 zilizopita kulikuwa na hatua nyingine kama hiyo dhidi ya utawala wa kijeshi. Nchini Burkina Faso, wanajeshi wa Mali na Niger walitumia hali mbaya ya usalama kama sababu ya kunyakua mamlaka. Maelfu ya wanajeshi wa Umoja wa Mataifa na wanajeshi wa Ufaransa wanaondoka katika eneo hilo baada ya kuamriwa kuondoka mara moja.